Ni Oktoba 24 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Miongoni mwa yale utakayoyasikia ni pamoja na mapigano yamezuka mchana wa leo kati ya vikosi vya Wazalendo na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Na katika mfululizo wa makala kuhusu miaka 10 ya mauaji mjini Beni, hii leo tunazungumza na kiongozi wa shirika la raia wa Beni akieleza namna mauaji yalivyoripuka.
Watu wa Mukoko ndio walianja fariki, lakini mbele ya hapo kulikuwa hata ngambo ya Ruwenzori watu walifariki.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote tutakaowasikia, mimi ni Tryphon Odasi ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu. Na matangazo yetu yanaanzia huko kusini magharibi mwa mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa DRC, ambapo tunaelezwa kuwa mapigano mapya yamezuka mchana huu wa Alhamisi Oktoba 24 kati ya vikosi vya Wazalendo wanaoongozwa na Kamanda William Amuri Yakutumba na waasi wa Burundi wa Red Tabara katika misitu ya Itombwe kusini magharibi mwa mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC. Thomas Batangarwa William ana ripoti kamili.
Mapigano kati ya Kamanda William Amuri Yakutumba na waasi wa Burundi wa Red Tabara yameanza tena saa 4 na dakika 35 mchana wa Alhamisi hii Oktoba 24 mwaka wa 2024. Ni katika halmashauri ya Bashimwenda, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga, mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na baraza la vijana pa Itombwe, silaha nzito nzito zinasikika katika kijiji cha Asembwa. Mamlaka ya asili eneo hilo yamethibitisha taarifa hii na kusema kuwa wazalendo waliwafikia ghafla Red Tabara. Tukio hili linakuja baada ya Red Tabara kushambuliwa na kufukuzwa katika misitu ya Abelulwa, Yatambwe, Ibakilu na viungani mwake huko Itombwe juma lililopita. Lewis Mfariji ni mwanamemba wa kamati ya vijana wa Itombwe, alisema kwamba hali kwa siku ya leo inaendelea kuzorota hadi muda huu tunavyokwenda hewani. Red Tabara wanazidi kusukumwa katika misitu na kukimbia nduki katika maeneo hayo. Hata hivyo, maeneo hayo ambayo yalikuwemo vikosi vya Burundi vya East Africa Community tayari vinaelezwa kuwa Yakutumba anaendelea kumiliki na kudhibiti waasi wa Red Tabara. Shughuli nyingi zimezorota katika maeneo hayo kutokana na vita hivyo. Vyanzo vya kiserikali havijasema lolote kuhusu tukio hili. Kutoka Bukavu, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa MTV.
Nam, ni ripoti hiyo ya Thomas William Batangalwa kutoka huko Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Na katika makala yetu mfululizo kuhusu miaka 10 ya mauaji mjini Beni, MTV imekutana naye Pepe Kavota, kiongozi wa shirika la raia wa Beni, anaeleza namna mauaji yalivyoripuka katika mji na wilaya ya Beni.
Watu wa Mukoko ndio walianja fariki, lakini mbele ya hapo kulikuwa hata ngambo ya Ruwenzori watu walifariki. Ni vema miaka 10 baada ya masakra tuko ndani tuliweza kukumbuka ni kwamba inaomba tujenge ambayo tunaita memorial, na hiyo memorial tulikuwa tunaweza kuwa hapa Ngadi. Sasa kwa sababu vitu vinaenda gizi vinaenda, haikuwezekana. Ndio maana tuko tunatayarisha, tunaangalia namna gani inaweza kuwa kuingilia kwa aeroport ya Mavivi.
Naam, ni makala fupi hiyo ikieleza namna ambavyo mauaji yalivyolipuka katika mji wa Beni na wilaya zake, ikiwa ni mfululizo wa kuangazia mauaji yaliyotokea katika eneo hilo la Beni. Hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi katika mji wa Kisangani mkoani Tshopo kuhusu marekebisho ya katiba ya nchi hiyo imeendelea kuzusha maoni siku moja tu baada ya hotuba hiyo. Upande wa chama chake cha UDPS, Bernard Kapitutu akisema kwamba tayari wameanza juhudi za kuunga mkono nia ya rais.
Sisi tumeipokea na tumeshukuru, sababu tayari sisi tulikuwa tumeanza hiyo mjadala ya kufahamisha watu ili hii katiba yetu ambayo Iliandikiwa nje na wageni, ni katiba ambayo haistahili na inataka kuibadilisha, na tumeonyesha ya kwamba katiba hii kisha miaka 20 na Kongo inabaki fazi moja, haiendelee. Kwa sababu ya hiyo mashida zote, sisi tumeona ya kwamba tuko tayari kwa kuunga hotuba ya rais mkono, na sisi tumeanza tayari kutumika kwa mabadiliko ambayo nafaa ambao tutaweza kuweka kwa hiyo katiba. Watu wasiogope, kila mtu ataleta mafikiri yake, kila mtu yuko uhuru kwa kuleta mafikiri. Na kwa mwisho, kwa sababu sisi wafanya siasa mara mingi hatuelewane kwa jambo fulani na jambo lingine, kisha kuleta makosa ama marekebisho fulani fulani ambao sisi tunaomba tuingize ndani ya katiba, tutaileta mbele ya raia. Kwa hiyo wanaita referendum, sababu raia ndio inakuwa na ruhusa na uwezo wa kukubali ama kukataa yale mabadiliko ambao tutaleta.
Wakati huo huo, upinzani ukisema kwamba ni aibu kuona rais kutoa nia kama hiyo. Clovis Mtusuva ni wa upinzani nchini DRC anaeleza.
Tumesikia Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakati amefika huko Kisangani amesema kama katiba yetu sio nzuri kwa sababu imeandikiwa kwa nchi za kigeni, lakini ni vitu vya kupatisha haya. Mimi ningelikuwa Felix Tshisekedi ningeliambia Wakongomani kama wakati vita ya M23 ilianza, nimeimaliza, Bunagana tayari imerudi ndani ya mkono wa Wakongomani Kongo, na wale waasi wanapatikana kwenye inji za kigeni. Hiyo ndiyo angelisema. Nini amefanya? Vita ameimaliza. Wa ADF ambao wanaendelea kuua watu Beni mpaka leo, angelituambia amefikia wapi na wale wa ADF. Lakini anasema katiba ni mbaya, japokuwa wakati alikuwa mpinzani alihakikisha kama Bwana Kabila asiweze kuchenji hiyo katiba. Leo yeye kukuwa rais anapenda ichenji kabisa, na hakikisha kama hiyo mambo hatutaitika. Katiba yetu haitakuwa shanje, katiba yetu haiwezi kugusiwa. Kama itatubidi tufariki, tupo tayari kufariki ndani ya barabara, tukihakikisha kama hakuna mtu ama kikundi cha watu ambao watataka kuharibu ama kuchenji katiba yetu. Hakuna mtu ambaye atachenji katiba yetu. Wa Bwana Rossy Mukendi, Tereze wamefariki ili katiba yetu isiweze kukua shanje. Leo Tshisekedi anataka kuishanje. Kama ni kutuua atayarishe masimetiere, kama ni kutufunga atayarishe magereza ambapo atatuweka, kwa sababu sisi Wakongomani wote hatutakatala. Kwanza hapa Beni tumeanza na maandamano tayari, tutaianza kumuonesha kama sisi hiyo mambo hatuitaki. Atupatie usalama, ashukishe to, aache chakula ikuwe rahisi sana, na tayari apermit Wakongomani wote waanze kupata kazi ambayo zinawastahili na wafanye kazi mahali popote. Hapana kuchenji katiba, kwa sababu katiba haina naye shida.
Na Seneta Mtembere Machozi Papi amekabidhi msaada wa dawa kwa watu waliokimbia makazi yao hadi katika kambi ya Bulengo jijini Goma. Baada ya ujenzi wa shule yenye vyumba vya madarasa 10 na banda la usafi katika mji mdogo wa Oicha na Bulengo, Seneta Papi Mumbere Machozi kwa mara nyingine tena ametoa msaada wa kibinadamu Jumatano Oktoba 23, 2024 katika eneo la Bulengo lililopo mtaa wa Lake Vent katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia kwa msaidizi wake wa ubunge Daktari Clovis Katembo Kivaila wake Senta Papi Machozi aliyekabidhi tani 2.5 za dawa kwa watu waliokimbia makazi yao kutoka Rutshuru na Masisi. Kundi hili la dawa linajumuisha matibabu ya wagonjwa wa kawaida katika jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwa ni pamoja na malaria, homa ya matumbo na mengine mengi. Hapa akiridhika Faustin Mahoro, msimamizi wa kambi ya Bulengo.
Siwezi nikalinganishe huyu senatere Papi Machozi kama ni mutu gani, juu antuka ni mutu mwenye anajidisha kama watu wote. Sababu gani? Jana ametuletea masomo, akatujengea 10 salles de classe, tulikuwa ambezwe, akatuletea mawese za kuonekana, akatutilia mai ya kutumia mawese. Sasa leo tena amekumbuka wakimbizi wa Bulengo kwa kuleta dawa, na tulikuwa na bezwe ya dawa juu watu wote walikuwa tunafika ku vituo vya afya tunarudi vile, vituo vya afya tunarudi vile. Sasa kwa sasa ona anatuletea dawa, ni kusema ni mfadhili ambaye aende mbele na Mungu amubariki sana.
Kwa kufahamu mateso wanadamu wenzake, Seneta Papi Machozi hakutaka kuacha kushirikiana na waliokimbia makazi, akisema Daktari Clovis Katembo. Kama kumbukumbu inavyoeleza, eneo la Bulengo limejaa zaidi ya watu 300,000 waliokimbia makazi yao kufuatia mapigano kati ya jeshi la Kongo, Wazalendo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika maeneo ya Rutshuru, Masisi na Nyiragongo. Na huko magharibi mwa Tanzania, mkoani Kigoma, wakulima katika halmashauri 8 za mkoa huo wa Kigoma wamelalamikia madarari wanaouza mazao ya kilimo kwa kutumia vipimo ambavyo havijathibitishwa kisheria na kuomba wakala wa vipimo mkoani humo kufuatilia ufanisi wa mizani inayotumiwa na wanunuzi wa nafaka ili kusaidia wakulima waweze kunufaika na mazao ya kilimo. Pamoja na sekta ya kilimo kuwa na umuhimu mkubwa, sehemu kubwa ya watu waliopo katika mnyororo wa shughuli za kilimo hawanufaiki vya kutosha kutokana na uwalakini wa vipimo vinavyotumika katika kuuza mazao hayo. Katika kikao cha jukwaa la wadau wa kilimo kupitia mradi wa kilimo tija Kigoma Kitiki, wakulima wamelalamikia ununuzi wa kutumia vipimo vilivyochezewa na kuwaibia mazao, huku dhana ya kilimo biashara ikififishwa.
Ukienda sokoni au njiani unakuta vipimo vinavyopangwa pale barabarani ni bakuli, kama sio bakuli ni ndoo ya plastiki. Mahali ambapo ulitegemea kwamba utakuwa na kilo 100 kwenye gunia, unaambiwa una 76. Unajiuliza imekuwaje? Ni lini tatizo hili kwa mkulima litaishi?
Lakini haya mambo yanafanyika kila itwapo leo na serikali ipo, na sijui kama serikali hii inazungukia kuratibu hiyo mizani. Na hata kama ungezunguka kwenye masoko ya mipakani, huwezi kukutana na mizani masokoni kule. Wanatumia vikombe, na usipomuuzia basi hiyo shida yako haiwezi ikatumika.
Afisa kutoka wakala wa vipimo Eliud Mwakyusa amewataka wakulima kujenga utamaduni wa kufuatilia mizani ya wanunuzi ikiwa imehakikiwa na wakala wa vipimo.
Wakinyonywa hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kwamba ili tufikie malengo ya hawa wadau na serikali pia, lazima vipimo vyetu tuvihakiki. Tunaomba vyama vya ushirika, usiuze wala usiweze kabisa kumuuzia mwananchi au kuchukua mazao ya mwananchi bila mzani wako kuhakikiwa na wakala wa vipimo. Ni muhimu sana.
Hata hivyo, wadau na serikali wameahidi kuendelea kushirikiana na watu waliopo katika mnyororo wa kilimo ili kuongeza uzalishaji na kutanua wigo wa masoko.
Wakinyonywa hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kwamba ili tufikie malengo ya hawa wadau na serikali pia, lazima vipimo vyetu tuvihakiki. Tunaomba vyama vya ushirika, usiuze wala usiweze kabisa kumuuzia mwananchi au kuchukua mazao ya mwananchi bila mzani wako kuhakikiwa na wakala wa vipimo. Ni muhimu sana.
Mradi wa kilimo tija Kigoma Kitiki umewafikia watu zaidi ya 25,000 hadi sasa na utakamilika mwaka 2025. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Oktoba 24 mwaka 2024. Ni matumaini yangu kuwa umehabarika vya kutosha, lakini kutamatika kwa taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi ya taarifa nyingine ya habari. Lakini pia kumbuka matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa ya habari, mimi ni Tryphon Odas, asante na nikutakie siku njema.